Ibadallah, na katika yale yanayofungamana na haya ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihimiza sana, bali akamuita mtoto anayewaombea dua wazazi wake kuwa huyu ni mtoto mwema. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anapofariki mwanadamu basi amali zake hukatika, hawezi tena kufanya amali kwa kuwa ameondoka katika huu ulimwengu na kwenda kwenye nyumba ya barzakh, isipokuwa katika mambo matatu aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema illa min sadaqatin jariyah, sadaqa yenye kuendelea. Amejenga msikiti, watu waendelea kufanya ibada, ajiri itamfikia kule aliko. Amechimba kisima ili watu wafaidike na maji, ajiri itamfikia kule aliko, maadamu watu wafaidika na kile alichokiwacha katika sadaqa. Jambo ambalo wengi kati yetu sisi tumeghafilika nalo, ingawa hii si maudhui yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja au ilmin yuntafa'u bihi, au akafundisha ilmu wakanufaika watu na ilmu kama hiyo baada ya yeye kuondoka, ikawa ilmu yake imekuwa ni sababu ya watu kutekeleza ibada kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ya watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyofundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Basi kila wanavyoifanyia kazi ilmu ile yenye manfaa, na yeye ajiri yake yamfikia kule aliko. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam au waladin salihin yad'u lahu, rawahu al-Imam Muslim. Au mtoto mwema, au atamuombea baba yake dua, au atamuombea mama yake dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita mtoto huyu anayewaombea wazazi wake kuwa ni mtoto mwema. Jitizame ndugu yangu Muislamu, ukiwa ni katika wale wanaowaombea wazazi wake dua, basi waingia katika neno hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, au waladin salihin yad'u lahu. Na ukiwa ni katika watu ambao wawasahau wazazi wako katika dua, basi jitizame vizuri. Haiwezekani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsifu huyu mwenye kuomba dua kuwa ni mtu mwema, kisha ukakaa Muislamu huwaombei wazazi wako dua ukatarajia kuwa katika watu wema. Kwa hivyo jambo la dua ni katika mambo muhimu sana ambayo atakikana mtoto ashikamane nayo katika uhai wa wazazi wake na baada ya kuondoka katika huu ulimwengu.